Of course kupitia Instagram sasa hivi story ni nyingi ambazo zina trendi na kuna baadhi pia story ambazo nataka nikusogezee kuhusiana na Diva the Boss. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji ambao walikuwa wanafanya katika kituo kimoja cha redio hapa nchini Tanzania, kituo kikubwa. Of course amefunguka kuhusiana na mahusiano ambayo amepitia na swala zima la wanaume ambao tayari alikwisha kudeti nao. Najua Diva ni mmoja kati ya watu ambao hawafichagi vitu, hawafichagi story ambazo wanakuwa wanazifanya. So amefunguka mambo kibao kuhusiana na swala zima la mahusiano yake, na tayari amemention baadhi ya watu ambao tayari ameshapita nao kwenye mahusiano, na ikumbuke kwamba alishawahi kuhusishwa na skendo za kudeti na msanii wa muziki hapa nchini Tanzania, na mzungumzia Alikiba. Of course leo amefanyiwa interview Diva the Boss katika kituo cha radio pamoja na TV hapa nchini Tanzania. Amefunguka mambo kibao kuhusiana na swala zima la mahusiano. Amesema kwamba Alikiba ni moja kati pia ya wasanii ambao ameshaideti nao na tayari wamekwisha kuachana, na zilikuwa ni moja kati ya story ambazo ziliwahi kutrendigi kinoma noma enzi hizo. Kama unakumbuka 2020 kuna kipindi ambacho Diva aliwahi kumposti sana Alikiba katika mitandao ya Instagram, lakini pia Alikiba mwenyewe alifunguka na kumpiga marufuku Diva the Boss. Of course ni moja kati pia ya Diva ni moja kati ya watangazaji ambao waliwapa ya time sana wasanii mbalimbali ikiwemo Alikiba. Kipindi anafanya kazi alikuwa ni moja kati pia ya wasanii ambaye anampromote sana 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 katika vyombo vya habari, especially kubrandi nyimbo zake ambazo amekuwa anaziimba. Sasa imekuwa kama mshangao hivi mara baada ya Diva the Boss kuweza kumkashifu Alikiba na kuulizwa kwamba je, una uwezekano wa kuweza kurudiana na ex wako? Lakini amesema ex ni kinyaa. Nitakuwekea video utaisikiliza. Amesema kwamba ex ni kinyaa na hategemei kurudiana na ex wake na hategemei kabisa kurudiana na Alikiba. Of course amemchafua Alikiba, na nitakuwekea clip ambayo utamsikiliza, utakwenda kufahamu mambo ambayo ameweza kuyazungumza Diva the Boss. Of course hii sio mara ya kwanza ya Diva kuweza kuzungumzia swala lake la mahusiano. Imeshakuwa zaidi ya mara tatu sasa hivi kuweza kuzungumzia swala hilo la mahusiano yake, na amewamention wanaume ambao wamedeti nao na the way ambavyo walikuwa na role. So amefunguka mambo kibao kuhusiana na issue hiyo hapo. Sasa nitakuwekea clip utaisikiliza, then utaweza kudondosha comment yako kupitia sehemu ya comment, I mean comment section. By the way, pia fanya hivyo kwa kubonyeza pia button nyekundu ya subscribe iko chini ya video yako, lakini pia turn on notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambapo tunakuwa tunaziweka ndani ya D47 Online. Make sure unafanya hivyo na endelea kustick na sisi, tuko kwa ajili ya kukujuza taarifa mbalimbali zile zote ambazo zina trend ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo make sure unafanya hivyo, itakuwa poa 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 sana.